Hilo ni lango la nini? Amen. Kwa nini unakuta watu wameshiba, anaamka tu asubuhi, sijisikii kula. Hujisikii kula mwenzetu, ulikula nini? Kumbe yale maneno aliyoyaongea usiku yale yamejazwa ndani ya tumbo, akaondolewa hata hamu ya chakula. Tamwambia sijisikii leo kula. Kwa nini usijisikie? Hapa aende akapimwa na minyoo. Kumbe wala hakuna cha minyoo wala mjukuu wa minyoo, bali ni maneno yamejazwa. Ndio maana tunaona Mungu aliumba kwa neno ikafanyika. Mungu ni roho, pia anatenda kazi akiwa ndani ya mtu. Mungu kama anakaa ndani yetu, tunatamka halafu mambo yanatokea. Unanielewa mpendwa? Linda kinywa chako. Kuna watu wanakuwa anajitamkia tu mabaya, anaanzisha biashara, anajua tu basi yani hiyo biashara haitaendelea. Unairoga kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe, unaitamkia mabaya, ukitoka pale unakwenda magotini, Mungu bariki kazi ya mikono yangu. Umekwisha kuroga, halafu unakwenda kuomba nini? Lango la kiroho la kinywa. Kinywa kikitekwa au kinywa kinatekwa kwa sababu ya mtu kunena maneno yasiyofaa. Ndio maana Yesu akasema katika Mathayo, akasema hivi, ndio yenu na iwe ndio, sio yenu na iwe yazidio hapo yatoka kwa nani? Kwa yule mwovu. Kwa hiyo kuwa makini. Halafu pia kukaa na maneno maneno ni madhara. Unanisikia mpendwa? Ni madhara. Kuna watu wamo ndani ya kanisa, kazi yao ni kusema sema tu wengine, ni kusema sema sema tu wengine, anajiletea madhara. Biblia inasema Bwana atatuondolea ugonjwa na kuweka matatizo hayo juu ya wote wanaotuchukia. Kwa unajikuta umebeba furushi, Ni mabaya tu. Yaani kuna watu anajitamkia mabaya, iwe kwenye maombi anajimaliza. Baba, katika jina la Yesu, kabwela wa mwisho, masikini wa kutupwa, wa hivi hivi. Yesu hana watu makabwela. Yesu hana watu masikini wa hivi hivi. Tulikuwa masikini akatuhamisha. Kwani unasemaje maandiko? Alituokoa, akatutoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Ndio maana katika ulimwengu wa roho tumeketishwa pamoja na Kristo. Lakini akienda mbele za Mungu ni vituko. Mungu, hata ukoo wetu, hata mbwa hatukuwa nao. Hey, Yesu, kweli naweza kubarikiwa mimi, hata paka tu walikuwa wanakimbia. Mungu, hata panya hazikuwepo, maana panya hawakai pasipo na chakula. Hilo ni tangazo. Shauri watu panya akae kwenye njaa, maana panya anakula chakula cha binadamu. Maneno, kinywa. Wengine wanazeekea kanisani, akaenda kwenye kioo anaangalia sasa, yaani hata miaka imeshapita, taolewa na nani kwa kweli? Yaani basi tu ngoja mimi niwe dada wa kanisa. Hakuna dada. Kinachowasumbua watu ni maono ya kuku. Kuku anaona kwako, anatafuta chakula, kuku anakufukia hapo hapo. Mwangalie Yesu, usiangalie huku. Ukiangalia huku hawana sera za kuoa. Wewe mwangalie Yesu. Yesu atakuletea hata kutoka mbali. Kwani nani alikwambia utaolewa huku kanisani? Ukiolewa kanisani sawa, usipoolewa kanisani hiyo sio sababu ya kumfanya ukate tamaa. Bado Yesu ana watu. Angalia kwa haya bwana. Mwingine mpaka ndevu zinaota, ananyoa zinaongezeka, anafanya hana mpango wako. Yaani yupo tu, unasubiri nini? Yaani wewe umeshanyoa ndevu mara ngapi? Hata mpango wa kuoa huna. Sijui anafanya kazi gani. Adamu alipewa kazi ya kuwapa wanyama majina, na wewe unafanya nini? Utaanza kubadilisha jina la mbuzi uweke la kwako. Kinywa. Nini kifanyike? Omba rehema kwa maneno uliyoyatamka. Kuna watu wamejimaliza wenyewe, wala sio shetani wala sio Mungu, ni yeye na kinywa chake. Na mwingine anajifunga kabisa mpaka kwenye maombi bila kujua. Anaenda anajitamkia, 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 anafunga kutengua, hakumbuki, anafunga kazi zake, anafunga maisha yake, ananung'unika. Unajua, sikiliza, kinywa kinafanya kazi wakati wowote. Mwingine alipokuwa kwenye majaribu akaanza kunung'unika, akaanza kunena, akaanza kuongea, akaanza kuongea, akaanza kuongea, jaribu linaisha, anasahau kutengua yale aliyoyazungumza. Kwani niweka makufuli, anakula matunda abe. Ndio maana wengine wana vitambi vya maneno, sio vitambi vya baraka, ni vitambi vya Aha. Haya. Amejaa, maana maneno ni hewa. Unanisikia? Lilishajaa tayari, tumbo liko mbele. Sasa fulani siku hizi maisha yamekubali. Hakuna cha maisha kukubali. Ni shida. Ana kitambi kisicho halali. Hebu muulize mwenzako, kitambi chako ni cha halali au?
Kwenye kinywa chako. Alishatoa mamlaka akaweka. Kwani Biblia inasema uongo, mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi jamani? Kwani Mungu ni muongo? Eh? Mungu si ni mkweli jamani? Neno lake si ni la kweli? Watu wanajikoroga wenyewe, wanajichanganya wenyewe, halafu hatengui, hafuti, hafanyi chochote. Haya, halafu lakini sasa sitapata muda huo sana. Bwana akaniambia kipindi fulani jinsi gani mtu ashughulike, maana kuna mtu kujimaliza kwa maneno ya kinywa chake, lakini pia kuna mtu kutamkiwa maneno. Si unajua maneno yanaumba eh? Abe. Sasa sitapata muda wa kukueleza hilo, nalo ni somo linajitegemea. Twende tu hivyo hivyo kwanza, nikienda huko sitamaliza. Haya, kwa hiyo epuka kutamka, omba rehema kwa Mungu kwa maneno uliyoyatamka. Epuka kutamka maneno yasiyofaa katikati ya mkutano, mizaha. Eh? Epuka, acha. Kuna watu wamejaa mizaha, wamejaa matani, wamejaa uongo, wamejaa, unakuta wanataniana, wana mizaha, anashindwa kuelewa kwamba iwe matani iwe mizaha, anaumba. Kitumia kinywa chako vizuri. Haleluya. Soma neno la Mungu ikibidi kwa sauti. Tunapotamka unalisoma, unaumba. Utasema amina ukielewa. Mimi naendelea. Unajua mabaya yanaweza yakampata mtu kwa kutamka, na mazuri yanaweza yasifike kwa mtu kwa sababu ya maneno aliyoyatamka. Shida, mtu kama kinywa chake kimetekwa au lango hili lina shida, huwezi kuzimiliki baraka. Inakuwa ni shida kumiliki baraka. Omba maombi ya kufunga, omba maombi ya kufungua kinywa. Unanielewa eh? Omba maombi ya kufungua kinywa. Niruhusu nihame hapo jamani, eti? Si angalau Roho Mtakatifu yupo ataendelea kutufundisha. Amen. Kitovu. Sitafikia kusema mambo mengine, malango kwenye via vya uzazi na vyenyewe vinapotumika vibaya vinawaletea watu madhara, wanapata magonjwa ya kutisha, lakini naomba nisizungumzie huko. Kwenye kinywa pia watu wanapata madhara kwa sababu ya chakula. Mtu anaweza kulishwa chakula kibaya kupitia kinywa. Kwa hiyo tuwe makini. Hebu twende kwenye lango la kiroho la kitovu. Tukimaliza hapo nitakwambia maelekezo niliyopewa, halafu tutakwenda mbele za Bwana. Amen. Lango la kiroho la kitovu, Ezekiel, soma, fungua Ezekiel 16 mstari wa 4.
Mstari wa Biblia inasema, na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa,
Kitovu chako hakikukatwa
wala ukuoshwa kwa maji usafishwe,
wala hukuoshwa kwa maji usafishwe.
hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Unanisikia sasa maneno hayo? Hai. Yaani uhai umeshikiliwa kwenye kitovu. Ndio maana mtu anapokuwa ameumbwa, kuna nesi hapa? Kuna daktari hapa? Eh? Yupo hapa? Hebu njoo hapa unisaidie. RMA au MA au nani? Sio. Hongera, kazana kusoma upande kabisa. Sasa nataka unisaidie dokta. Unaitwa dokta nani? Kefa. Haya. Mwanamke anapokuwa mjamzito, mtoto aliye tumboni huwa anapataje chakula?
Bwana Yesu asifiwe.
Kwani nimesema wasalimie, nimesema ujibu.
Mahitaji yote ya mtoto anapokuwa tumboni anapata kupitia kitovu ambacho kimeunganishwa kwa mama na kwa mtoto. Kwa hiyo vinapita kwa mama, vinapita kwenye kitovu, ndio vinafika kwa mtoto.
Asante. Nilitaka hivyo tu. Hebu sikiliza. Biblia imesema kwamba hukukatwa kitovu, hukutiwa chumvi, hukufungwa kwenye nguo.
Unakuta mtoto na mama kunakuwa na muunganiko katika ulimwengu wa mwili na wa roho. Utanielewa baadaye. Na watu wao wanakata vitovu vya kimwili, vya kiroho havikatwi. Sikiliza. Kunakuwa na muunganiko katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema kwamba hukutenganishwa katika ulimwengu wa roho. Mtu anapozaliwa kimwili, kitovu kinakatwa, si ndio jamani? Katika ulimwengu wa roho, mtoto ana mahusiano makubwa na mama ndani. Utanielewa? Ukienda kwenye YouTube, nimerusha somo linaitwa Tangu Tumboni. Nimeeleza mambo mengi sana kuhusu tumbo, kuanzia tumboni. Mtu anaweza akapata baraka kuanzia tumboni au anaweza akapata shida tangu tumboni. Kwa hiyo mtoto anapokuwa ndani ya tumbo anapata mahitaji kupitia kitovu cha mama yake. Ndio maana huwa nawashauri au kuwaonya wanawake, unapobeba mimba usile udongo. Hii taa inanikinga, ngoja niwafuate. Ngoja nije. Unakuta mtu ka mimba ka siku moja, wiki moja, ameanza kuona dalili zingine, vituko vinaanza. Anaanza kula udongo alikuwa hali. Anaanza kula mkaa. Wangapi wananipenda? Wao usiinue mkono. Sikiliza. Vituko vinaanza. Anataka chipsi, kuku, nyama za kuchoma. Yaani mimba za leo ni za kisasa. Hazitaki kisamvu, hakitaki matembele, hakitaki maharage, hakitaki viazi vitamu, yaani hakitaki vitu vibaya vibaya, vinataka yaani ni mimba za kisasa. Kwa hiyo baba, mama akipata ujauzito ujipange. Hata usiku wa manane, baba chipsi, baba kuku ya kuchoma, akaipate wapi mtoto wa watu? Acha fujo basi, acha fujo. Yaani usiku wa manane aende apate wapi? Haiwezi kusema hii mimba, yaani nimependa mlenda na ugali wa muhogo, ugali wa udaga, yaani ninapenda, haipo. Inataka vitu vizuri vizuri. Hebu twende hapo, tusimalize muda sana ili tupate muda wa kuomba. Kwa hiyo Biblia inasema hukusafishwa uchafu. Mtoto anapokuwa tumboni anakula kupitia mama yake, anakula kwa njia ya kitovu, anakunywa damu, yaani kila kitu anakuwa na mahusiano. Mnanielewa wanawake mnapozaa? Eh? Kwani nikitamka damu mtasema ni vibaya? Damu huwa haitoki, inatoka. Inatokaga wapi basi? Haya. Wengine mtamuuliza daktari huyo hapo, mkishindwa muulize manesi. Sikiliza, matatizo mengi yanatokea kwa mama. Ule muunganiko wa kiroho wa mama huwa wanakata kitovu cha nje, lakini cha kiroho huwa hakikatwi.
Yule mama ina maana kama ana maroho, ana mahasira, ana mamiungu, ana vitu gani, haya huwa hayakati. Ndio maana Biblia inasema kwamba hukukatwa, hukusafishwa, hukuoshwa. Matatizo mengi mtoto au mtu anapata kwa mama, maziwa nayo yanyonya, anakula sehemu ya mwili wa mama yake. Utaelewa twende. Kiroho mtoto ni rahisi kama mama ana roho chafu zinamuingia mtoto. Hivi wanawake, sio hujawahi kuzaa katoto ukashangaa mtoto ana hasira, analia mpaka yani anabadilika. Eh? Jamani, wanawake naomba mjibu hili. Unakuta mtoto analia mpaka huyu mtoto hajajua dhambi, ametoa wapi hiyo roho? Hebu muulize mwenzako, ametoa wapi hiyo roho? Abe? Ni rahisi kwa mama kumwambukiza mtoto tabia atakazokuwa nazo. Sikufundishi haya labda na kusimama kwa sababu mwanamke, hapana. Ndio maana tunasoma katika Biblia, Mungu alipokuwa anamtaka mtu kwa kazi maalumu, alikuwa anatoa masharti. Kama anamtaka mtu kwa kazi maalumu, Mungu alikuwa anatoa masharti tangu mimba au kabla hajabebewa mimba. Mfano, wakati Mungu amemtaka Samson kwa kazi maalum, alimtokea mke wa Manoa, si ndio? Anamwambia utabeba mimba, usile hiki, usinywe hiki, kileo kisifanye hivi, wala usimnyoe. Si alitoa masharti. Wakati Yohana Mbatizaji anazaliwa, Mungu si alitoa masharti. Kwa nini Mungu atoe masharti? Ilikuwa ni kuzuia ili huyu mtoto asiambukizwe roho chafu kutoka kwa mama yake, ili tutakapofikia wakati wa Mungu kumtumia asiwe amenaswa na roho chafu akashindwa kwenye vita vya kiroho. Sijui kama unanielewa bwana. Mungu akusaidie. Kwa hiyo maana alikuwa anawaambia ujihadhari, usile hiki, usile hiki, usile hiki. Kwa Mungu alikuwa anatoa masharti. Alikuwa akiepusha wasiingiliwe na kunaswa na roho chafu kutoka kwa mama zao na kushindwa kwenye vita hivyo vya kiroho. Shida nyingi na kubwa kwa wanadamu au kwa watoto, watu zinatoka au wanazipata kwa mama. Ule muunganiko. Kwa kama kuna maroho unakuta yamemuingilia mtoto. Nimekupa tu mfano wa kitoto kinakuwa na hasira. Kitoto kichanga lakini kina hasira mbaya. Kimetoa wapi? Ndio maana inatakiwa kujihadhari sana unapokuwa mjamzito. Omba Mungu, linda kinywa chako, funga malango, adui asije akayatumia. Kwa baba mtoto huwa anachukua damu, zile chembe chembe za uhai. Ndio maana hata ule wapagani akikataa mimba, amempa mtu mimba, wanakwenda kwenye kile kipimo cha DNA, si ndio jamani? Wanaenda kupima kule, kama ni damu yake kitaeleweka. Unaona? Kitaeleweka tu. Kwa anachukua, lakini tabia, anachukua zile chembe chembe. Sasa